Buruki mundu afwa sa, buruki bwadong'ao. Buruki mundu arafwa. Khandi lekwa bile. Oburuki sibali khuranga. Ofwirakho sa. Khwenya khukhola maendeleo, khwenya khukendera bandu
muchinyumba. What's up, my good people, Dapper Man here. So leo ndio tarehe 10, siku ambayo tulikuwa tumepanga kwenda kutembelea victims ambao waliathirika na floods kule Bunyala South. Na huyu ni my current MCA wa Bunyala West. But wakati nilimuapproach, hakukataa kwa sababu wale watu sio wake. Yeye alisema, "Kama ni wewe na kama hao ni Wanyala, damu yangu, nita come through." So nimefika asubuhi, nimempata na amenikaribisha fiti, though nimempata kazi, nimempata hosi akifanya some assessment, but amekata hiyo program ili anisikilize. Mheshimiwa, asante sana, Mungu akubariki.
Asante.
Hiyo roho manzee. Mi alikuwa anasema, amesema ako hosi.
Hosi nimekuja, nimeanzia mochari huko, nimeingia ward, nimeenda maternity. So tunajaribu kuangalia vile ambavyo huduma ya matibabu hapa Port inaendelea.
Yeah. But tuliona hosi umeleta saa hii maneno iko sawa. Tuliona kwa screen kasema, "Wow, my brother is now doing an amazing job."
We're trying our level best.
Yeah. So 2027, two term. Si eti mi nasema juu nataka ni support. No, ni vitu sahi tunaona.
Two term.
Juu mimi, pia mimi nilikuwa nakupinganga mwanzo mwanzo. Yeah. By the way, mbele ya kamera, mi nilikuwa nampinganga. Nilikuwa nasema no. But for now, he's doing job inaonekana. Na pia amecome through ana support Bunyala South. So next time tuna plan Bunyala West huku kwetu sasa.
So that's why I'm engaging youths, eh? Wale maartist, wale vijana, ni kwa sababu pia mimi ni kijana kama wao. Na vijana wengi wamesoma, lakini hawana kazi. Lakini kama mtu ako na kipaji cha usanii, na usanii unaweza kumpatia ile ni mtaji, eh? Lazima tumsaidie, ndiposa pia yeye anaweza kusaidia familia yake.
Yeah.
We are doing that because tunataka to reduce vijana ambao wako jobless wasiingie katika mihadarati ama wizi. So basically, I'm ready to support youths who are talented in any field of arts so that they can also be self-employed. That's why nasema uongozi wa vijana ni ule uongozi ambao lazima ufanye kazi. Na mimi kama kiongozi kijana, mimi nitafanya na vijana wote kazi, ili wanipatie term ya pili, nisaidie watu. Because niko na ile urge, niko na ile uchu, niko na ile tamaa ya kufanya kazi, tena nipewe term ingine ya pili, nifanyie watu kazi.
So, thank you very much, Mheshimiwa, asante sana kwa your support. Wacha
mimi nikimbie. So let me send you money. Go. I have got a lot to do here in this hospital after this. In fact, morning I woke up early in the morning, ndaba njie, nilikuwa nimeenda pale Sinai water scheme. Tulikuwa na contractor pale, ile Sinai ya Bulemi. Tumekuwa na contractor pale, tumelaunch, tumefanya site handing over. So contractor ataanza kuweka solar panel, kurehabilitate the whole process ili maji watu wa Bulemi kuanzia Buokhola, Magoye, Rudacho, Mundekwe, Bubango, they will be, wataanza kuwa wanapata maji.
Another humble request, Mheshimiwa, this guy behind the camera.
I know him very well.
Yeah, mimi namuombea kazi ya blogging na grapher.
Sure.
Yeah, he's a very good guy.
In fact, I was to meet Alexis, mimi namuita Alexis, for a small discussion.
Songa.
For a small discussion, tuone venye. Kwa sababu mimi najua ako ni mtu ako talented.
Yeah.
He's a man who has tried a lot of businesses at this age, at this young age of his. Amejaribu kufanya biashara na ni kijana ambaye ako na heshima zake, ako na utu, and he's a trustworthy man.
Yeye ndiye alini introduce kwa Ndanyi kitambo sana. Yeah. So,
he's a good man.
Mheshimiwa hatakuacha,
Tena Jacinta.
Kumbe mnajuana.
I know him, I know him, I know him.
Sawa sawa. So, as we wrap up, kindly please subscribe to this channel, turn on the notification bell so that in case of any update, you will be the first one to get it. But 2027, Kalibenz Okonya Mapale, two term.
Kalibenz.